Nyahanga, Kahama. Asanteni kwa kutatua changamoto ya elimu nchini, ni wajibu wetu sote.
Maona wewe? Mashabiki hao.
Madarasa 4.
Sasa unatumia nguvu zako kubwa hapo, umekula ugali wako wa bure kwenda kupigana pale uwanjani, kisa shabiki wa Yanga kakosea kuja kukaa kwa Simba au wa Simba kakosea kuja kukaa kwa Yanga.
Naanza kuchana na jezi
Ingia mfukoni tuone unafanya nguvu yako ndo tuijue.
Wamewakilisha vilabu vizuri. Nadhani hata ile nadhani kwa Yanga kuwa na wiki ya wananchi, lengo ni kugusa jamii mbali na kucheza tu siku ile ya mwisho, lakini kwa namna gani wanaifikia jamii na kuigusa na kutengeneza mashabiki wapya, kwa maana kwamba wapenzi wapya, watoto wadogo wanakuwa wanajua hapa kitu hiki kisima cha maji kilichimbwa wakati wa siku ya wananchi.
Tuliwaona hapa mashabiki wa Yanga walikuja hapa walijitolea.
Kwa hiyo
Leo tunachota maji kila siku hapa.
kumbe na mimi napaswa kujiunga na hawa watu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza shabiki na wapenzi wengi kwa namna ambavyo umegusa jamii kwenye matukio.
Shabiki. Na tulikuwa hapa tunatoa taarifa hapa zile wiki, wengine wanakwenda kufanya usafi kwenye hospitali, wanapeleka misaada kwenye vituo vya watoto wenye uhitaji maalum.
Kwa hospitali.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema kiukweli.
Tukio linakuwa, yani limeondoka tu kwenye kucheza na limehama sasa kwenye jamii yenyewe ambayo ndio wanaoiunga mkono timu, nao wanarudishaje kwenye jamii na kuigusa. Nadhani ni jambo zuri na linapaswa kuungwa mkono na wanachama na washabiki wa klabu ya Yanga.
Lakini mara nyingi matukio tunaona mikoani, hawa Dar es Salaam ni kwa ajili ya kupigana tu kuhusu jezi
Wengi wabishi wabishi.
na kuzodoana.
Changamoto Dar es Salaam tunajua.
hapa, kwa ajili ya kwenda kuzodoana tu pale. Wewe umekuja huku tete kadi nyekundu, si vua jezi, ufanya hivyo, watu wanachana wanachoma moto. Ujanja ujanja mwingi ushabiki wetu hapa mjini.
Ujanja ujanja mwingi. Mikoani wanafanya matukio.
Mikoani wanafanya matukio ya kijamii yanaonekana kabisa.
Usafi nini kama hivi. Na madarasa yanajengwa.
Nadhani hapa napo nadhani kuna sehemu elimu inatakiwa.
Wa mashabiki wa mjini wanajifanya wao ndo kama timu za kwao. Wanatakiwa wapewe elimu kidogo.
Yani wao kazi yao ni kwenda kiwanjani tu. Kwa hiyo wale wa mikoani wamewachia shughuli za kijamii.
Uwanjani kwenyewe wanaenda basi.
Ujuaji mwingi mno.
Okay, tumsikia hapo afisa habari wa Yanga Bumbuli akiongea na kuwashukuru wanachama. Anachotaka sana wanachama kutazama kilichopo mbele yao ni mchezo wa kimataifa wa kimashindano dhidi ya River United ya Nigeria ambao tarehe 10 na ngapi? 12.
12.
Takriban siku kama 11 hivi zimebaki kabla kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kwa hiyo ni namna ya kujipanga kuhakikisha wanakuja tena kama walivyokuja jana kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yao pale pale Benjamin Mkapa. Tena hiyo ndio inawezekana ndo rasmi kuliko hata hiyo waliokuja jana.
Yes, kwa sababu msimu wa kimashindano tayari na kiu ya klabu ilikuwa ni kucheza kwenye CAF Champions League.
Yaani hiyo yeah,
Sasa CAF Champions League imekuja.
imekuja.
Kwa support ya klabu lazima iwepo.
Kama waliweza kuja kwenye sherehe na mchezo wa kimataifa wa kirafiki, sidhani mtu anaweza akakosa kuja kwenye hilo tukio la mchezo rasmi wa kimashindano, na ndo support inatakiwa siku hiyo.
Kwa tukio la jana wamewaonesha wachezaji wageni Yanga ni klabu ya namna gani, unacheza timu ya aina gani.
Ya wageni walokuja. Kuna watu gani wanaijaribu kuifuatilia na wanaipenda kwa kiasi gani?
Kwa hiyo hata mchezaji picha aliondoka nayo ni ya tofauti. Kwa hivyo nadhani hata siku ya mchezo matarajio ya wachezaji wapya na ni kuona kile walichokiona jana kinajirejea uwanjani. Kwa hivyo wanapaswa kuunga mkono kwenye siku ya mchezo, na kama unavyojua wachezaji wa 12 ni washabiki. Na unajua ukiwa unazungumza kuhusiana na mchezaji wa 12 kuna mtu anaweza asikuelewe, anaweza kusema mbona watu wanacheza indoor na wanashinda. Lakini ni kwamba tunaposema mchezaji wa 12 hauingii kiwanjani kupiga mpira, kudaka golini, hapana. Una matukio unachangia. Kwa mfano mchezaji anatakiwa kuwahi sehemu kwenda kuzuia. Yaani zile hamasa zako zinamuongezea jitihada inaongezeka na kuona yani hao watu wote hawa wako nyuma yetu naweza nisiwaangushe.
Jitihada.
Wakati mwingine mtu kama mwanadamu ndani ya kiwanja anachoka na linaweza kumpita tukio hapo, kama hakuna hamasa anaweza akaliona la kawaida tu na linapita.
Yeah. Hiyo.
Bwana, kuna mtu anauliza kwani hiyo tarehe 12 Mopao atakuwepo?
Kwa hiyo alienda kwa ajili ya Mopao bwana.
Sasa shabiki.
Ni sehemu Mopao alikuwa ni sehemu ya kuchagiza.
Kwa sehemu ya event ya jana.
Natakiwa lazima waende.
Mtu anauliza eti Mopao atakuwepo?
Haya anakuja kila wakati. Basi amesajiliwa na Yanga.
Kiemba, hicho unachosema kwamba mashabiki nao wanajaribu kukumotivate mchezaji pale uwanjani. Mimi niliona hiyo kwa Mzee Mpili, Alipata nguvu ya kuzunguka jana kwa sababu ya kelele za mashabiki.
Imagine mpeleke mzee Mpili hapo, hakuna mtu hata mmoja.
Hata afu mwambie azunguke vile.
Hawezi.
Kwa ile picha kwenye mitandao ya kidigitali amelala ni
Baada ya tukio.
Baada ya tukio bwana.
Kwa hiyo tunaposema mashabiki ni mchezaji wa 12 ni kwa maana haswa, yani kuna kitu kinaongezeka kwa mchezaji
Na mnapokuja mashabiki wengi mnatengeneza deni.
Yeah.
Wachezaji wanatoka wanapokuja kufanya warm up, wanapoona ile namba jukwaani, wanasema jamani, hapa tuna kazi tunayo, hivyo watu wote waondoke hapa wamenuna.
Ile crowd ile.
Yani hata kama mchezaji alikuwa amepooza, akiingia
Haiwezekani.
Anachangamka.
Anachangamka.
akikutana na ile hamasa ile, anachangamka na anajihisi kwamba ana deni. Akishindwa basi ni kama amefika mwisho wake na ameshindwa.
Ameshindwa hapo.